Hey, mambo vipi? Karibu sana. Tunaendelea na kujifunza C++ programming language, na leo pia nimekuandalia mfano mwingine wa for loop, jinsi gani ambavyo unaweza kuitumia ikaweza kukutolea katika programu yako output ya even number katika nambari fulani. Mfano, unamwambia user aingize namba ya mwisho, kwa hiyo utaanza kuchukua even number kutoka namba moja hadi namba ambayo user ataingiza. Kitu hicho tumekifanya katika video iliyopita tulipokuwa tunaangalia jinsi gani ya kuweza kutoa odd number katika namba ambazo zitaanza namba moja mpaka namba ya mwisho ambayo user ndo atachagua yeye iwe namba gani, ili kuweza kupata odd number kati ya hizo namba zilizopo kati ya moja mpaka namba atakayoiweka. So katika kuweza kupata even number ni rahisi sana, na sitoweza kuchukua muda mkubwa sana katika video hii ya leo, kwa sababu ni kitu kidogo tu ambacho tunakibadilisha katika ile programu yetu tuliojifunza katika video iliyopita ya kuweza kutoa odd number. Ni just katika hii condition yetu hapa ya if statement. Katika condition hii ilikuwa inatumika katika video iliyopita ambayo inatupatia odd number ya namba kutoka moja mpaka namba ambayo user ataingiza, let's say 10. Kwa hiyo kutoka moja mpaka 10 hapa ndani kuna namba ambazo ni odd number. Kupitia condition hii tulikuwa tunapata, okay, lakini kuweza kupata even number ni just kuondoa hii not na kuweka equal to, okay. Kwa hiyo itakuwa I remainder 2, I mean I modulus 2. Kwa hiyo hapa itakuja kuchekiwa I remainder baada ya kugaiwa na mbili, kama ni sawasawa na 0, maana hiyo automatic itakuwa ni even number, kwa sababu njia rahisi ya kupata even number ni kuchukua namba hiyo kuigawanya na mbili. Kama hakitobakia kitu, remainder itakuwa ni 0, basi hiyo ni even number. Lakini ikiremind number fulani ama ikiwa kuna namba inabaki baada ya kugawanya, basi hiyo ni odd number. Very simple. Kwa ni just hapa kuondoa ile not na kuweka equal, kwa hiyo itakuwa equal to 0. Kwa remainder kama itakuwa ni sawasawa na 0 baada ya kugaiwa hizo nambari zetu haibaki kitu, basi itakuwa true jibu letu hapa, na itaenda kufanywa kazi hii statement iliyomo ndani ya if statement yetu. Very simple, tayari tutakuwa tumeweza kupata even number. Kwa mfano hapa nikiweza kucompile na kurun program hii, ambayo programu hii kwa wale ambao hawajaangalia video iliyopita, basi ni vizuri wakaenda kuangalia tuliweza kutoa odd number. Kwa hiyo sasa hivi tumebadilisha kidogo tu hapa kwa kuondoa ile not na kuweka equal to ili kuweza kupata namba zote ambazo ni even number. So nimecompile na kurun programu yetu na output, kwanza tunaambiwa tuingize namba ambayo tunahitaji kuweza kupata even number zote katika namba moja hadi namba hiyo ambayo tutaingiza hapa, mfano 15. Click enter, na kama unavyoona 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, zote hizi ni even number tumeweza kuzipata ambazo zina range kuanzia nambari moja mpaka hii nambari 15 ambayo user ameingiza. Very simple kama hivyo. So jinsi ambavyo inafanya kazi, kwanza itaanza katika loop, I ni sawasawa na 1, okay? I ni ndogo ama sawasawa na n. Kumbuka n hii ni namba ambayo user ataingiza, namba ile ya mwisho. Kwa tunakuja kucheki I ni ndogo ya n. Kama ni ndogo ya n italeta jibu la true, itakuja kuingia ndani, ndani inakutana na if statement, ina check condition I ambayo ni moja imeingia kwa mara ya kwanza, ukigawa na I mean modulus ya 2, remainder unapata ngapi? Unapata inabaki. Kwa hiyo hapa unakuta inaleta jibu la false kwa sababu remainder inakuwa ni moja, ni sawasawa na 0, sio kweli. Kama ni false, ile moja haitoweza kuingia ndani, itaisha hapo, imeleta jibu la false. Ikirudi huku katika loop yetu ita increment, i itakuwa ni mbili sasa hivi. Kija ukichukua katika condition, mbili ni ndogo ya n, n kumbuka ni 10, kama user kaingiza 10 au namba yote aliyoingiza user, kama ni ndogo, kwa hiyo itaingia ndani tena, i ikiwa ni mbili, i modulus ya 2 ambao mbili modulus ya mbili, ukicheki remainder inaleta jibu la 0. Kwa hiyo 0 ni sawasawa na 0, ni kweli. Kwa hiyo hii condition yetu tunapata jibu la true. Kwa hiyo kitu hichi kitafanywa kazi, kitafanywa execution. So i itatolewa, kwa hiyo mbili ile itatolewa. Ikija tena i ita increment huku katika loop itakuwa tatu, itachekiwa, je, tatu ni ndogo ya ile namba ambayo user kaingiza? Pengine ni kweli kaingiza ile namba 10, kwa hiyo italeta jibu la true, itaingia ndani. Sasa hapa i itakuwa ni tatu. Tatu ukigawanya na mbili kuna remainder ngapi? Inabaki moja. Kwa hiyo je, hiyo remainder moja ni sawasawa na 0? Sio kweli. Kwa hiyo hapa tunapata jibu la false na kitu cha humu ndani hakitoweza kufanywa execution na tatu haitotolewa.
Hivyo hivyo kwa utajikuta hapa zinatolewa zile even number tu, odd number hazitoweza kutolewa kwa sababu condition italeta jibu la false. Very simple kama hivyo, simple program ya kuweza kutoa even number kuanzia namba 1 hadi namba ambayo user yeye ataingia. Namba zilizopo hapo kati zitachaguliwa zile even number ndizo ambazo zitatolewa as an output, na ndio kitu ambacho tuliweza kukiona tulipo compile na kurun programu yetu. Let's say hapa mimi nitaweka 25. Kwa hiyo hizi zote ni even number kutoka namba 1 mpaka 25. Ni even number tu ambazo zimedisplay hapa. So sina la ziada katika video hii ya leo, nilihitaji kuweza kuonyesha tu namna gani ambavyo pia unaweza kutumia for loop ukaweza kutoa even number kutoka katika range ya namba fulani. Asante sana, una maoni yoyote, una maswali, kuna sehemu ya comment unaweza kuuliza hapo, tukaweza kusaidiana ama kushare mawazo kwa kile ambacho unahitaji kuweza kuelewa. Na tukutane wakati mwingine katika video nyingine ambapo tunadhani tutaingia katika mifano sasa ya while loop, baada ya kuangalia mifano isiyopungua minne ya for loop na kuona baadhi ya vitu concept mbalimbali katika uandishi wa for loop, na natumai utakuwa umeweza kupata kitu japo kidogo kupitia mifano hiyo ambayo tumepeana. Asante sana, like video hii, subscribe kama ni mpya katika YouTube channel yetu ili usiweze kupitwa na vitu vizuri kama hivi.